Kwa kunipa nafasi na mimi nichangie katika hoja hii iliyo mbele yetu. Kwanza nakushukuru wewe mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii, lakini kwa makusudi ya kuokoa wakati namshukuru Mheshimiwa Rais kwa bidii yake anayofanya kutusimamia Watanzania na kuhakikisha ndoto ya Watanzania inatimia. Lakini jambo la pili, nichukue nafasi hii kuwashukuru vijana wa kutoka jimbo la Kawe, kata ya Mabwepande, ambao vijana hawa walitembea kwa mguu kutokea Dar es Salaam mpaka Bukoba kwa makusudi ya kumsapoti Mheshimiwa Rais katika juhudi zake. Shukrani zangu ni kubwa sana kwao kwa sababu wametembea kilomita 1382 kwa siku 35. Wakati wana wa Israeli walipokuwa wanatoka katika nchi ya Misri, walisafiri kilomita 405, wakasafiri miaka 40. Lakini hawa vijana wamesafiri kilomita 1382 kwa siku 32. Hawa ndio mashujaa wa jimbo la Kawe. Vijana hawa ni Abihudi Maugo, Alinda Abat, Saidi Apollo, Idrisa Rajabu, Mos Fikiri, Kasim Kidole na Bura William. Nawashukuru sana hawa vijana wa jimbo la Kawe. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuchangia hoja iliyo mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitachangia mchango huu tena na tena mpaka Yesu Kristo atakaporudi tena kama haijafanyika. Nataka ieleweke kwamba friction au msuguano ni sehemu mojawapo ya ujenzi, na tujue kwamba msuguano au friction ndio ulileta uvumbuzi wa kwanza wa moto. Kutofautiana kimawazo ni jambo la kawaida kama lengo lenu ni kujenga nyumba moja. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ninawaza kwamba pamoja na mpango mzuri ambao Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango aliyouwakilisha, lakini tunahitaji mpango wa muda mrefu. Nataka nikubaliane na Mheshimiwa Shabibi aliyechangia jana kwamba hakuna nchi duniani, narudia tena, there is no country on the globe ambayo imeweza kuwavusha watu wake au kuleta maendeleo kwa muda mfupi. Nchi zote ambazo zimevusha watu wao zilikuwa na mipango ya muda mirefu na zikaisimamia. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakumbuka baada ya vita vya kwanza vya dunia nchi za Ulaya zote zilifilisika. Ni kwa sababu tu Marekani haikupigana vita hivyo katika nchi yake, lakini zaidi ya nchi 16 Ulaya zilifilisika na zilikuwa zimekwisha kabisa kiuchumi. Kipindi kile alikuwepo rais wa Marekani anaitwa Truman na waziri wa mambo ya za nchi za nje George Marshall. Akaweka mpango wa kuziokoa nchi 16 za Ulaya kiuchumi na zikapewa fedha. Na katika mpango wake zikaambiwa kwanza ziandae mpango wa maendeleo wa muda mrefu. Nchi zile zikaandaa mpango wa maendeleo wa muda mrefu, ikiwemo Ujerumani, ikiwemo Switzerland, zikiwemo nchi 16 za Ulaya. Maandalizi yake ya mpango wa muda mrefu na fedha zilizopata kutokea Marekani, wakavusha nchi zao mpaka leo ni nchi za ulimwengu wa tatu, zilikuwa zimefilisika kabisa. Ukimwona mwenzako anatumia farasi fulani wa kumkimbiza kwenda kwenye hatima, na wewe ukimtumia farasi huyo huyo atakufikisha kwenye hatima hiyo hiyo. Ninashangaa kwa nini sisi, Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mipango mizuri ya mwaka mmoja, miaka mitano, tunashindwa nini kuwa na mipango ya muda mrefu, miaka 60 ya maendeleo ya Tanzania au miaka 70 ya maendeleo ya Tanzania, na hii mipango ikavunjwa kwenye vipande vidogo vidogo kwa malengo ya kuitimiza. Nikupe mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa mfano, tumejenga SGR, ni jambo zuri na ni safi kabisa. Lengo la SGR ni kwamba tubebe mzigo wa kutosha ili tuiongezee nchi yetu kiuchumi, tubebe mzigo wa kutosha. Lakini mzigo unatokea wapi? Mzigo unatokea bandarini. Kwa hiyo, lakini bandari haijapanuliwa bado. Tumeanza na SGR na bandari bado ile ile. Kwa hiyo kama tungekuwa na mipango, tungekuwa tumeanza kupanua bandari kwanza, ili kusudi hii bandari SGR itakapokamilika tuweze kubeba mzigo mkubwa tuupeleke mpaka Kigoma na maeneo mengine. Lakini sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, unaona ukweli wenyewe kwamba SGR inaelekea Kigoma, bandari ya Dar es Salaam ni hiyo hiyo. Tumehamia tena bandari ya Bagamoyo, mahala ambapo SGR haipo. Kitakacholazimika kufanyika tena, itabidi tujenge kipande kingine cha kutokea Bagamoyo kwenda kuunga kwenye SGR ili tuwe na uwezo wa kubeba mizigo mikubwa na kuiongezea uchumi nchi yetu. Hili Mheshimiwa Mwenyekiti lisingekuwepo kama tuna mipango. Lakini wakati huo huo hii mizigo mizito ambayo, mizigo mingi ambayo tunataka tubebe inaelekea wapi? Tunakwenda mpaka Kigoma, tuivushe kwenda Kongo. Je, tumeshajiandaa kuivusha mizigo hiyo kutokea Kigoma ama kwa njia ya ziwa Tanganyika kwenda Kongo? Hapana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mipango ya muda mrefu ya nchi ndiyo njia peke yake ambazo nchi zilizoendelea zilitumia kuzitoa nchi zao zilipokuwa na kuzipeleka mahala ambapo nchi hizi zilikwenda. Lakini nitoe mfano mwingine, kwa mfano, ni mifano tu ya kukufanya Mheshimiwa Mwenyekiti na wabunge wenzangu kuwafikirisha. Kwa mfano, tumejenga Stiegler's Gorge, mahala ambapo tutazalisha umeme mwingi. Ni jambo zuri kwa sababu power ndiyo njia pekee ya kuifanya nchi ijenge viwanda. Lakini kwenye mpango wa kujenga Stiegler's Gorge hatukupanga ule umeme tutautoaje hapo Stiegler's Gorge kuingia kwenye gridi ya taifa. Mtu yoyote ambaye ni jeningi muulize, je, wakati mnapanga ujenzi wa Stiegler's Gorge, je, kuna bajeti ya kutoa umeme pale Stiegler's kuingiza kwenye gridi ya taifa? Mpango haukuwepo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hii ni kuonyesha kwamba, nasema sisi, simlaumu mtu, ni kuonyesha kwamba matatizo yetu yanatokana na kukosa mipango ya muda mrefu. Tunapopanga muda mfupi, there is no country on the globe will ever develop kwa kuwa na mipango ya muda mfupi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme jambo moja ambalo linaweza likamgusa mtu lakini sio kwa ubaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili nchi iendelee haihitaji tu resources, natural resources, hapana. Nchi kwa mfano Sweden, Denmark. Sweden wanatengeneza Scania, hawachimbi chuma kama cha kwetu. Japani ndiyo supplier wa magari. Iron ore ya Japani ilikwisha muda mrefu, wanaagiza chuma kutoka Australia. Ni mipango tu anayofanya. Lakini sisi Mheshimiwa Mwenyekiti tuna natural resources za kutosha, ila ile akili ya kugeuza natural resources kuwa maisha ya wananchi ndiyo hiyo tunapungukiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante, asante kwa mchango mzuri. Namwita Mheshimiwa Festo Sanga, jiandae Mheshimiwa Asha Mchaki.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuchangia mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitachangia mambo mawili. Jambo la kwanza ni jambo la ATCL na jambo la pili litakuwa ni jambo la kilimo na mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya, kwa sababu mpango wa kununua ndege 5 tayari kuna malipo ya fedha ameshafanya na ndege 5 zinategemea kuingia nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naizungumzia ATCL kwa maana ni nini inatakiwa tusaidie kwenye mpango, na kama ambavyo kamati imeshauri. ATCL ina ndege 11, lakini tuna changamoto kubwa sana katika uendeshaji wa shirika letu la ndege la ATCL. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto yetu ya kwanza ni kwenye swala la gharama za tiketi. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama zetu za tiketi kwenye shirika la ndege zimekuwa ziko juu sana, kiwango ambacho hadi mbunge anafikiria kusafiri kwa ndege anaona ni bora asafiri kwa gari. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaweza kutolea mfano wa gharama ya tiketi ya ndege kutoka Katavi kuelekea Dar es Salaam. Unazungumzia shilingi za Kitanzania 800,000, 600,000, 700,000. Nauli ambayo unaweza ukaitumia kusafiri kuelekea Rwanda na ukaelekea na mataifa mengine. Kwa niombe kwenye mpango wa serikali waweze kuisaidia ATCL na kupunguza gharama za uendeshaji kwa maana hizi ticket. Tunajua ATCL inakodi ndege kutoka TGFA kwa maana Tanzania Government Flight Authority, ambapo wanalipa zaidi ya dola milioni 1.5 kila mwezi kwa kukodishiwa ndege. Kwa ni vema sasa ATCL ikapewa jukumu la kuendesha hizi ndege in full capacity ili hizi gharama ziweze kushuka chini. Leo hii Mtanzania ukisimama ukamwambia ATCL nauli zake ziko sawa, Wakati katika nchi hii na taifa hili tulishaona Fastjet, a private company, a private entity, ilisha operate na ikarusha Airbus kwa 100,000, kwa 90,000, 150,000, lakini leo hii ATCL ambayo ni ndege ya serikali, ni kodi za Watanzania, ina viwanja nchi hii, ina paki nchi hii, bado gharama zake za tiketi ziko juu. Kwa hiyo ninaomba kwenye mpango wa serikali ione ni namna gani ya kuisaidia ATCL. Kwenye ATCL pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ndege Watanzania wanavyoenda kulala saa 3 usiku na ndege zinaenda kulala kwa sababu hazina viwanja vya kuruka vyenye mataa. Kwa niombe ATCL isaidiwe kutoka kwenye TAA, kwa maana Tanzania Aviation Authority, waweke mataa kwenye viwanja vingi ili ndege zioperate zaidi usiku kuliko kuoperate mchana. Haiwezekani ukaona ndege 11 tukienda kulala na zenyewe zinaenda kulala. Tunaomba kwenye mpango wa serikali, ni fedha chache, ni fedha kidogo, tukulisaidia taifa hili. Mchana watu wafanye kazi, mtu asiwaze flight. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo linahuzunisha sana. Ukienda Bukoba kiwanja cha ndege usiku wa Kitui. Ukija Dodoma unaambiwa kiwanja cha ndege usiku wa Kitui. Ukienda Tabora kiwanja cha ndege usiku wa Kitui. Ni vema tukaondoka kwenye hili ombwe, tuisaidie ATCL. Lakini pili, tunaomba ATCL pia wasaidiwe, control towers ziongezeke. Moja ya changamoto kubwa ambayo ATCL inaipata, mfano Bukoba hakuna control tower ya ndege, wanatumia Mwanza. Ni vema ATCL, TAA wakaisaidia ATCL iweze kuongeza tower ya kuongezea ndege kwenye maeneo tofauti tofauti kama pale Tabora. Kwa hiyo ninakuomba sana shirika hili la ndege ili liwe na msaada kwa nchi yetu, Mheshimiwa Waziri, liwe msaada kwa Tanzania na watu waendelee kupanda ndege kama walivyokuwa wanapanda kwenye fast jet, wajisikie amani kwenye taifa hili. Saidieni hili shirika, ondoeni madeni, geuzeni madeni yaliyoko kuwa mtaji ili shirika lisonge mbele. Wasitumie sehemu ya tiketi ndio sehemu ya kutengeneza faida. Of course lazima atengeneze faida, lakini hatuhitaji muda wote wana maximize super profit kwa kuwaumiza Watanzania ambao walitegemea kodi zao ziweze kuwasaidia kwa ajili ya taifa lao. Huu ni mchango wangu kwenye swala la ATCL. Lakini mapendekezo mengine, Mheshimiwa Waziri, ni kwenye mpango wa mambo ya kilimo. Tunakubaliana kabisa. Tuna hekta zaidi ya milioni 29 nchi kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Lakini naomba nizungumze mwenyekiti, hatujaona mpango mkakati wa serikali wa kusaidia kuboresha mazingira. Leo hii tunazungumzia mvua hakuna, hali ya hewa imebadilika, lakini hatuzungumzii upandaji wa miti kwenye taifa letu. Mheshimiwa Waziri, tunaenda kuzungumzia umwagiliaji, maji mtatoa wapi kama mvua hamna? Maana ni lazima tupande miti, ni lazima tuhamasishe Watanzania miti. Otherwise tuseme kwamba tunamsubiri Mheshimiwa Rais aanzishe kampeni ya kupanda miti nchini, wakati rais anahangaika kutafuta fedha. Kuna mambo kama taifa tuamue tukiwa ndani, rais ashtukie watu tunafanya kazi. Nataka nitolee mfano mmoja. Tunajenga bwawa la Mwalimu Nyerere. Mimi ni mbunge wa Makete. Jimbo la Makete ndilo linalo ofa maji kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Tunamwaga maji kuelekea Mbarali, yanatoka Mbarali yanaelekea Ruaha, yanatoka Ruaha yanaingia Rufiji kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Lakini hakuna mti hata mmoja mliohamasisha tupande Makete. Then mnategemea mkifukuza wananchi kutoka kwenye mita 60 ndiyo itakuwa solution ya kutunza vyanzo vya maji. Sio sahihi. Lazima tuhamasishe upandaji wa miti kwenye taifa letu. Anzeni kampeni hii mapema. Huu ni mpango, anzeni mpango, tengeni budget. Na fedha ziko nyingi. Kusafisha Coco Beach sio usafi wa mazingira tu, ni kazi ya halmashauri ya Kinondoni. Kama taifa lazima tuwe na mpango mkakati kwa ajili ya taifa letu. Hili liende sambamba na timu ya mawaziri, timu ya mawaziri 8. Timu ya mawaziri 8, Mheshimiwa Mwenyekiti, kule Mbarali, wameenda Mbarali. Walivyoenda Mbarali wamesema kuanzia leo vijiji 48 vilivyoko karibu na hifadhi ya Ruaha viondoke. Nataka kuita hii as a Mbarali crisis. Kwa nini? Leo hii inaenda kuondoa vijiji 48 kwa sababu tu unasema wako karibu na vyanzo vya maji. Na wananchi hao kupitia ilani ya CCM tuliwaambia kwamba tutalisolve hilo tatizo kwa kukaa nao mezani, tukiwaambia wana Mbarali, kwa sababu nyie mnalilisha taifa. Kwa mwaka jana tu Mbarali imelisha ekari tani 600,000 za mchele.
Taarifa. Taarifa.
Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaambia watu wa Mbarali vijiji
Taarifa.
Taarifa.
48 waweze kuondoka.
Taarifa, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Nakushukuru kwa kunipa nafasi na nimpe taarifa mzungumzaji kwamba hata kule Kia KADCO inataka kufuta kijiji kimoja chenye ekari 15,000 na vijiji vingine viwili kwa madai kwamba wako kwenye eneo la kiwanja cha ndege, na kiwanja hiki kinadai eneo lake ni kilomita za mraba 110,000, lakini Heathrow ukubwa wake ni kilomita za mraba 12.
Mheshimiwa Pallangyo, sasa unachangia naona.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa yake. Nini nataka kuzungumza mwenyekiti? Mbarali vijiji 48 unaviambia viondoke kwenye hifadhi ya maji. Wananchi wamesema tuko tayari kukaa mita 100 ili maji yaendelee kupita. Tunajua uhitaji huo. Lakini nizungumze hivi. Leo hii tunazungumzia mgao wa umeme kwa sababu ya kupungua maji. Leo hii tunazungumzia ugao wa maji kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Leo hii na kesho tunaenda kwenye dinner table ya nchi yetu kwa mgao wa chakula. Mbarali anayelisha tani 600,000 kwa mwaka wa mchele, unamwambia leo akusanye virago aondoke. Huyu Mbarali ana viwanda visivyopungua 30. Huyu Mbarali ana ajira za Watanzania zisizopungua 100,000. Huyu Mbarali unayemzungumzia ana makazi za watu na ana watoto wako pale. Huyu Mbarali amekutwa na GN ya mwaka 2008 wakati wao walikuwa toka mwaka 72. Huyu Mbarali unayemzungumzia ni Mtanzania mwenzangu, ana familia na ana watoto wanaosomesha. Mawaziri 8 wanaoenda kuzunguka kwenye vijiji wanatumia ripoti za maeneo yale ndio wanaenda kuamlia. Tunawaomba msitengeneze vidonda mnakokwenda, nendeni kuponya matatizo ya Watanzania. Leo hii Mheshimiwa Mwigulu umesaini mikataba 15 Mbarali yenye bilioni 54 ya umwagiliaji. Mbarali mikataba 15 ya umwagiliaji yenye thamani ya bilioni 54. Mmesema yakajengwa mabwawa Mbarali. Waziri wako ameenda kufuta hivyo vijiji 48. Mpo mnaleta hapa mpango wa kwamba nyie mmesaini mikataba ya umwagiliaji 48, wakati kule mmeenda kufuta.
Taarifa.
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 Sasa mnaenda kujenga pia mabwawa.
Mheshimiwa Sanga, kuna taarifa.
Taarifa. Nampa taarifa mzungumzaji kwamba kile kitendo cha Mheshimiwa Waziri wa Fedha kusaini mikataba ya kuwasaidia wananchi alafu mwingine akaja kukifuta ndicho nachoita kukosa mipango ya muda mrefu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea taarifa. Waziri wa Fedha, ninachokuambia mikataba 18 uliyosaini, 15 uliyosaini yenye bilioni 54. Kamati ya mawaziri 8 imeenda kufuta ile eneo inaenda kujenga hayo mabwawa. Kwa hiyo ujue kwamba serikali yenyewe hamuelewani. Sasa sio wananchi tunaelewaje sasa? Kama serikali wenyewe hamuelewani, Ilani ya Chama cha Mapinduzi iliwaambia wale wananchi, tutawalinda maslahi yenu, tutalinda haki zenu, tutalinda kwa sababu mto Ruaha umesimama, nyewe mlikuwepo. Leo hii kamati ya mawaziri 8 inaenda kufuta. We are going to the dinner table of this country na watu wenye njaa. Wabunge hatuwezi tukakaa hapa tukajadiliana wakati wananchi wetu wako na crisis kule. Wabunge hatuwezi tukajadiliana hapa, sisi tumeshiba, wenzetu kule wanafukuzwa, wanazalisha tani 600,000 kwa maslahi ya watu binafsi. Ninaomba Mheshimiwa Waziri, nakuomba Mheshimiwa Waziri, ninakuomba Mheshimiwa Waziri, linda maslahi ya Wanambarali.
Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Sanga, Waziri wa Fedha kasimama.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa mchango wake mzuri, mchango mzuri ambao unatetea maslahi ya wananchi na unanukuu ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Nilitaka tu kuweka kumbukumbu sawa kwamba kwenye yale maeneo ambayo yako na mzozo, vijiji vile anavyovitaja, tayari ni eneo ambalo Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Ardhi pamoja na serikali iliyoko katika wilaya husika wanaendelea kulifanyia kazi ili kuweza kupata suluhu ambayo itaruhusu uzalishaji. Kwa hiyo kuna kazi inaendelea kwenye maeneo yale ambayo yalikuwa na mzozo na GN hiyo ambayo unainukuu ya siku nyingi, nimepata kushiriki kikao hicho ambacho kinatafuta suluhu ya hizo tofauti za GN, na ilifanyika ziara katika eneo husika la Mbarali.
Wananchi walitoa hoja kwamba hoja yao ni hilo jambo la GN. Kwa hiyo nakupongeza kwa mchango, lakini ninaweka kumbukumbu sawa kwamba lile jambo ambalo linazua taharuki linaendelea kufanyiwa kazi na Waziri wa Kilimo yuko hapo ndo anayesimamia jambo hili.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Taarifa.
Mheshimiwa, hamna taarifa sababu mchangaji muda wake umekwisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba namalizia dakika mbili zangu moja.
Mchangaji Kingai.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Sanga, subiri.
ndio.
Muda wako umekwisha. Pamoja na kuna pertinent issues, waziri ameshaliweka sawa, waziri ameshaliweka sawa, linashughulikiwa na linafanyiwa kazi. Tunaendelea Mheshimiwa na Asha Hawa Chakoma. Jiandae Mheshimiwa Waitara, jiandae Mheshimiwa Magesa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba iliyopo mbele yetu. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nikushukuru wewe pia kwa kunipa nafasi. Nipende kwa kwanza kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa wasilisho lake zuri, na mchango wangu wa kwanza nitapenda kuanza kuangazia deni la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba zote mbili zilizowasilishwa katika bunge lako tukufu, ile ya kamati ya budget pamoja na ya Mheshimiwa Waziri, zinatuambia kwamba deni la taifa limekuwa likiendelea kukua ama likiongezeka hadi kufikia trilioni 71.56 kutokea ile 64.50, ili ni sawa na ongezeko la asilimia 11. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa tunaambiwa deni hili ni himilivu kwa viwango vya kimataifa, sasa ni vema sasa tukafokasi na tukapigia jicho zaidi kwenye miradi ya kimaendeleo na miradi ya kimkakati. Lengo ni kufanya miradi hii iweze kurudisha ritani ya haraka kwa mkopo huu wa trilioni 71.56. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi hii mikubwa ni miradi ambayo itakayosaidia kusimamisha uchumi wa nchi. Kwa hiyo tukiacha sababu zile ambazo ziko dhahiri shahiri zinaonekana, lakini tuondokane na sababu za hapa na pale zinazopelekea kuchelewesha miradi hii ama sababu zinazopelekea miradi hii kwenda kuongezeka thamani ya fedha ukilinganisha na ile thamani ya mwanzo tuliyoingia katika mikataba hii pale awali. Kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaweza kukuza uchumi, tutaweza kukuza pato la taifa, lakini pia tutaweza kukuza ajira na fedha za kigeni. Haya yote kwa pamoja yatatufanya uchumi wetu uweze kuwa stable zaidi, jambo ambalo litatusaidia sasa kupanga na kubajeti masuala mazima ya elimu, afya pamoja na kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu wa pili uko katika eneo la mfumuko wa bei. Ukisoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri katika ukurasa wake wa 4, ameelezea kwa namna gani mfumuko wa bei umekuwa ukiongezeka hususan kwenye bei za bidhaa ya chakula. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na ongezeko kubwa tena kubwa sana kutokea asilimia 3.6 mpaka asilimia 7.8. Kilo ya mchele imeongezeka, kilo ya unga na mahindi imeongezeka. Hivyo ni vema sasa tukajikita mpango huu tunavyopanga mipango ya maendeleo, tukaangalizia zaidi eneo hili, kwani ndiyo eneo ambalo linawagusa Watanzania wengi. Mtanzania wa leo atahitaji unga, atahitaji maharage, atahitaji mchele, lakini ndiyo sehemu ambapo bei inakuwa ikiongezeka kwa kasi. Kwa maana hiyo hapa kamati, Mheshimiwa Waziri, ni lazima ufuate ushauri uliotolewa hapa na kamati kwamba juu ya swala zima la kuanza kutumia gesi ya asilia. Lakini lingine nitaomba Mheshimiwa Waziri, embu utusaidie na ulisaidie taifa. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, kila mwezi anatoa ruzuku ya bilioni 100 ili kwenda kushughulika ama kuongezea kwenye bidhaa za nishati pamoja na fuel. Lakini jambo la kusikitisha hapa na kimsingi kwamba uongezaji huu wa hii bilioni 100 kila mwezi iende ikapunguze usafirishaji pamoja na uzalishaji, jambo ambalo litaenda kusaidia bidhaa sokoni angalau zishuke bei. Lakini cha ajabu bei ndo zimekuwa zikifanya nini? Zikishuti kwa hali ya juu. Kwa hiyo nitakuomba Mheshimiwa Waziri, ukija utuambie nini faida ya hii bilioni 100 anayoitoa Mheshimiwa Rais kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya kwenda kupunguza makali kwenye nishati na kwenye fuel, ile hali bei za bidhaa ya chakula inapanda kila leo. Kwa hiyo utakapokuja hapa nitaomba unipatie hayo majibu. Lakini kingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuhusiana na mikopo ya sekta binafsi. Tunakubaliana sote hapa kwamba sekta binafsi ni kichocheo kikubwa na kichocheo kizuri cha uchumi wa nchi yetu.
Tunashukuru kuona kwamba mikopo kwenye sekta binafsi imekuwa ikiendelea kukua kwamba kutoka trilioni 20 mpaka trilioni 24. Ila ukija kwa upande wa riba, riba imekuwa sawa, tunashukuru inapungua, lakini inapungua kwa kiasi kidogo, asilimia 0.19. Sasa kwa mipango na maendeleo tunayotaka kupanga ya nchi yetu, kwa upunguaji huu wa riba tutasababisha kufanya kukosa wawekezaji wa kutosha, lakini pia wakopaji wa kutosha. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba Benki Kuu na mabenki kukaa na kuangazia tena namna bora ya kuendelea kupunguza kiwango cha riba ili tupate wakopaji wengi, tupate wawekezaji wengi, nia na madhumuni kubusti uchumi wa nchi yetu, ajira zipatikane kwa sana, fedha za kigeni, yote ya yote tuweze kulisaidia taifa hili kuweza kuwa na uchumi stable katika kupanga maendeleo endelevu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitapenda kuchangia bandari ya Bagamoyo. Sote tunafahamu kwamba bandari ndio lango kubwa la uchumi, na upanuzi unaofanywa kwenye bandari ya Dar es Salaam imeshafika mahala ni kwamba tumefika kwenye wanasema point of no return, kwamba mbadala wa bandari ya Dar es Salaam ni bandari ya Bagamoyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa SGR unaoendelea unauhitaji bandari ya Bagamoyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchimbaji wa makaa ya Liganga na Mchuchuma utahitaji bandari ya Bagamoyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukuaji wa uchumi wa nchi yetu unahitaji bandari ya Bagamoyo. Yaani ni bandari ya Bagamoyo, ni bandari ya Bagamoyo. Tukilala bandari ya Bagamoyo, tukiamka ni bandari ya Bagamoyo. Sasa nitakuomba Mheshimiwa Waziri, nimepitia mpango, nimeona tu nyota nyota. Nataka uje uniambie mpango unasemaje kuhusiana na masuala mazima ya bandari ya Bagamoyo. Lakini nitataka uje uniambie mpango unasemaje kuhusiana na kulipa fidia ya watu wa Bagamoyo ili tukawekeze kwenye bandari ya Bagamoyo. Na nitaomba unipe majibu kwa sababu mradi huu wa bandari ya Bagamoyo tayari kushakuwa na timu, tayari kulishakuwa na kikosi kazi na makubaliano. Nitapenda uje uliambie taifa ile timu ya negotiation iliishia wapi. Tunataka tupate maelezo ya kina kuhusiana na mradi wa bandari hii ya Bagamoyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa Bagamoyo utaenda utabusti uchumi wa nchi. Mradi wa Bagamoyo utaenda utateka masoko ya jirani, lakini mradi huu utaenda utafungua ajira pamoja na kufanya tupate fedha za kigeni za kutosha. Na tukiimarika hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatutakuwa tunafanya sasa tunajenga madarasa alafu tunashindwa kuwaboreshea walimu stahiki zao. Ili tuweze kuwa na elimu bora, tunapaswa tujenge madarasa, mishahara ya walimu tuiboreshe, ndivyo tutakapoweza kupata elimu bora. Na suluhisho ni huu mradi wa Bagamoyo utakaotuletea uchumi kukua kwa kasi. Tutaenda na vyote, tunajenga vifaa tiba, tunajenga zahanati, tunapata vifaa tiba, lakini at the same time stahiki za watumishi zinaboreshwa. Lakini tukiwa tunafanya mipango yetu eti tunajenga tu zahanati afu vifaa tiba hatuna, ni work done ziko to zero. Tukiwa tunafanya mipango yetu tunajenga madarasa alafu walimu hakuna, work done is equal to zero. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima mipango hii iende sambamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, mimi nipende sana kuipongeza serikali na kuiomba ipokee ushauri huu ambao tunaweza kuipatia ili kuweza kusongesha maendeleo ya taifa letu mbele. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, asante sana.
Asante Mheshimiwa Waitara, jiandae Mheshimiwa Tumaini Magesa.